Tumekuwa na wakati mzuri kwa ajili ya ushauri na utunzaji wa kichungaji katika mazingira ya sasa na changamoto zinazokabili jamii za leo, na changamoto tulizozitafakari ziko nyingi sana, haswa watoto wetu, vijana wetu.
Wanajifunza mbinu mbalimbali za namna ya kuwasikiliza wagonjwa, namna ya kuzungumza nao, namna ya kuwashauri na namna ya kuwawezesha pia katika safari yao ya kukabiliana na changamoto hizo. Kwa kazi yao hasa sio kutatua matatizo yao, kazi yao hasa ni kuwawezesha wao wenyewe kutatua matatizo yao, na hiyo inakuwa imewapa msaada wa kudumu.
Kwa mara ya kwanza katika kozi hii limezinduliwa jarida linaloonyesha ushuhuda jinsi ambavyo kozi hii imewasaidia kukumbana na matatizo magumu yaliyokuwa katika sharika zao, ikiwemo matukio mbalimbali ya ndoa. Katika jarida ile nimeona picha za familia ambayo imeungana baada ya ushauri wa muda mrefu na kurudi katika furaha. Tumeona kuna waliokata tamaa lakini wameweza kurejeshewa furaha yao na kurudi katika hali ya kawaida.
Katika kuhakikisha kwamba kozi hii inaendelea kuimarika na kuboreshwa, tunapenda kuwajulisha kuwa tunaendelea kuboresha utendaji na usimamizi, na katika hilo halmashauri kuu ya kanisa ambayo imefanyika wakati mchache mwezi uliopita imepokea na kupitisha ombi la kuwa na chombo au kamati ya uendeshaji au ya uongozi itakayosaidia kusimamia programu hii ili kuongeza ufanisi katika utendaji wake.
Tumeona kwamba mafunzo haya yanaweza kuwasaidia washirika pia na jamii kwa ujumla, hasa katika mambo ya mental health, mambo ya saikolojia na psychosocial support. Kwa hiyo naona hii ni muhimu kuendelea kama huduma ya pekee katika kanisa letu hapa nchini.